Assalamu alaikum ndugu zangu, kaka zangu, mama zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu. Jioni ya leo tena nimepata nafasi na leo naenda kuzungumzia kuhusu mkojo. Najua somo letu la leo ni zito kidogo, lakini naenda kuzungumzia kuhusu mkojo na nitaeleza kwa zaidi. Sasa ikiwa una mpenzi wako pengine hujamsikia kwa muda mrefu ama mmeachana na hujawahi sikia, kwa hakuna communication kati yako wewe na yeye. Sasa hii nani wetu spell yetu ya leo kuhusu mkojo itakuwa ni ya kumuita mtu, yani kumfanya mtu akupigie simu. Kwa mfano kama mlikosana na mtu alafu hajapiga simu, ama unataka kumsikiza mwenzako ambaye hacommunicate na wewe. Sasa leo tunaenda kutumia mkojo kumuita mpenzi wako kupitia kwa simu ili akupigie simu. Sasa unachohitajika ni chupa yako kama hii ya leo nimeiweka hapa, yangu nimeweka hapa. Nitasongeza kamera kidogo. Sasa unatakiwa chupa yako ndogo kama hii, alafu hapa ndani utatakiwa kuwa na uwe pia na asali. Alafu utatakiwa kuwa na picha ya mpenzi wako. Nichukua picha yangu hapa lakini nikaichora kwa sababu sikutaka kuonyesha pale ile nini ambayo iko ndani. Sasa una picha yako kama hii ya huyu mpenzi wako. Alafu kuna chupa yako ndogo hii hapa ambayo utaenda kuitumia. Alafu uwe uko na asali na uwe uko na mkojo wako tayari. Sasa kwa leo nitaenda kuwaelezea jinsi ya kufanya. Sasa tutachukua hii chupa yetu hapa, chupa yetu ndogo iko hapa, na tutaenda kuweka mkojo wako ndani. Sasa kwa vile sina mkojo nitatumia, nimechukua chai ya rangi ili nipate jinsi ya kuwaelezea. Sasa niko na, kwa mfano huu ndio mkojo wako. Sasa nimejaribu kuonyesha hapa. Alafu unatakiwa uchukue ile picha ya mpenzi wako. Picha yenyewe ndio hii hapa. Unachukua hii picha ya mpenzi wako na hii picha itaenda kuingia katika hii chupa ndani. Lakini tutaenda kuiweka ikiwa inaangalia chini. Tutaenda kuiweka kama inaangalia chini. Usiweke kama inaangalia juu. Tutaenda kuiweka picha yetu kama inaangalia chini. Sasa tutachukua picha yetu hii, tutaingiza hapa ndani kama ikiangalia chini. Hope unaweza kuniona kidogo. Ikiwa hivi, kichwa kiwe chini, miguu iwe juu. Itaenda kuingia katika hii chupa yetu ndani. Alafu hapo ndani utaenda kuweka asali yako ndani. Ukishamaliza kuweka asali yako ndani, kama uko na kinywaji kile ambacho unajua pengine anapenda, pia utaenda kumwaga ndani kidogo. Na tukishamaliza kumwaga ndani, tutachukua kifuniko chake, alafu tutaenda kufunga ino chupa. Na tukimaliza sasa hii chupa tutaenda kuiombea. Kama we ni Mkristo, utaenda kuiombea hii, utaenda kuinuiza, kuweka manuizi yako, ama kizungu utasema intention, utaenda kuombea intention yako mara tatu. Sasa itategemea unaomba nani. Kama wewe ni Muislamu utaenda kuiombea Kiislamu, kama wewe ni Mkristo utaenda kuiombea mara tatu, alafu utaifunga. Na ukimaliza hii chupa utaenda kuichukua, utaenda kwenye kitanda chako pale unalala, pale unaweka kichwa chako, uiweke chini ya mto wako chini, alafu ulale. Na wakati utakuwa umejibiwa, sasa unaweza kuchukua chupa yako na ukachukua zile vitu ziko ndani ukaenda ukazimwaga, ukazitupa. Sasa I hope nimeeleweka. Kama kutakuwa kuna swali, jamani, naomba mniulize. Kama kuna kuwa pia kutakuwa kuna critics, naomba mkanikosoe. Kwa hivyo ni hayo tu. Jioni njema, asanteni, shukran.